Jina naitwa Siza Keta, ndiye diwani wa kata ya Ganyange, lakini pia ndiye diwani mwenyeji kwa maana ya timu inayocheza leo kati ya Ganyange na Nyakonga. Wanacheza kwenye kata yangu. Mi binafsi kwanza ni mshukuru Mungu, lakini pia ni mshukuru Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo ameweza kufikiria na kutuletea ligi hii kwenye halmashauri yetu ya Tarime vijijini. Binafsi nimefurahi, lakini pia vijana wamefurahi sana, wameipokea kwa moyo mmoja, na kama unavyofahamu kabisa michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini pia tunapokuwa na michezo kama hii tunakuwa na mahusiano kati ya kata na kata nyingine. Kwa hiyo binafsi sisi kama Wanaganyange tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge na tunaomba asifikie tu hapa hapa, sababu hapa kuna baadhi ya vijana wana vipaji, wana uwezo mkubwa, lakini kutokana na kutokuwepo na vitu kama hivi kwa maana ya ligi tunashindwa kujua ni nani mchezaji mzuri zaidi. Lakini pia mimi kama mdau wa michezo, unaona sasa leo timu yangu inacheza, mimi niko hapa uwanjani na naahidi kila timu yangu itakapokuwa inaenda nitakuwa ninafika na ninawasapoti kwa namna yoyote ile. Na mimi kama diwani, mechi hii tu ya leo nimewaahidi wachezaji wangu bao moja mimi nitakuwa nawapa shilingi 200,000. Kwa hiyo ndio motisha niliyowapa hiyo. Na unavyoangalia kwa muda wa wiki mbili zilizopita, mimi nilikuwa na ligi hapa kubwa sana, na ninaamini kata yangu haishiriki tu, inakwenda kuchukua kikombe, inakwenda kuchukua kikombe, yeah? Na tumejipanga vilivyo.
Ni kocha wa timu ya Ganyange Football Club. Tupo hapa kwa kushiriki ligi ya Waitara Cup. Ligi hii imetupa changamoto, imetupa mafanikio mbalimbali. Mafanikio ya kwanza, imetukusanisha na vijana ambao wengi wao tulikuwa tuliwahi kukutana nao, lakini tumekutana kwa sababu ya mpira. Cha pili, imetukutanisha na viongozi ambao hatukuwa tuliwahi kuonana nao, lakini mwisho wa siku tumeonana nao. Kwa hiyo ni ligi ambayo ni nzuri, ina malengo mazuri. Kwa hiyo mimi kama coach ninachotoa ni pongezi kwa mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara, aendelee kuwa na moyo huu huu. Ikipendeza zaidi kila mwaka iwe na kuwepo. Ikiwezekana hata kila mwaka mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka kama ni mwezi wa 12 inakuwepo. Ila iwepo mara kwa mara kwa sababu inaweza ikaibua vipaji mwisho wa siku, kwa sababu tunaona mchezo ni ajira, mchezo ni urafiki, michezo ni mahusiano. Kwa hiyo mimi ninachomshauri mheshimiwa mbunge aweze kutengeneza mazingira kama hayo, iweze kuwepo mara kwa mara. Ushauri wangu ni huo.
Naitwa Magezi Benadeta, ni katibu wa Umoja wa Wanawake kata ya Ganyange.
Kwa jina naitwa Pius Chacha Nokwe, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyakonga. Hii timu inayocheza hapa ni timu ya kata yangu, tunacheza na timu ya Ganyange. Na kwenye ufunguzi pale Nyamwaga, timu yangu ndio ilicheza mchezo wa kirafiki na Nyamwaga. Nyamwaga walifanikiwa kutufunga bao 1-0. Kwa ufupi ni kwamba hii ligi ya Waitara Cup kwanza imetutia moyo sisi wanachama cha Mapinduzi na watu wengi kwa ujumla, kama kwa mfano pale Nyakonga wameipokea kwa umoja sana, kwa sababu kata ya Nyakonga ndio inatoa mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa K. Kwa hiyo wanashirikiana na mheshimiwa mbunge vizuri, na kwenye kusajili wanachama hii ligi imetusaidia. Wakati vijana wangu wanacheza pale kwangu, naenda pale napata hata wanachama kusajili kwa njia ya elektroniki. Kwa hiyo hii ligi ni ligi ya muhimu sana na imetukusanyia wanachama wengi na wote sasa hivi wanamuimba Mheshimiwa Waitara. Na mimi nadhani hii ligi itatujenga sisi wanachama na inatukusanyia kura nyingi, na kwenye serikali za mitaa tutaweza kushinda wote kwa ujumla, serikali zote kuanzia chini vitongoji mpaka kata tutashinda. Mheshimiwa Waitara ni mtu wa watu na aliona kwamba hii inaweza ikatusaidia sana na watu wote. Mfano tarafa yetu ya Inchaki, sisi tunamheshimu sana, na wote ambao hawajajiunga kwenye kata zile ambazo hazina ligi hii wamepoteza bahati kwa kweli. Kwa hiyo naona kwa sababu kutangaza zaidi ya milioni 4 kwa mshindi wa kwanza ni kitu cha kufana sana. Kwa hiyo imetupa moyo Wa nguvu na imetuheshimisha sana sisi Chama cha Mapinduzi. Asante.
Kwa jina naitwa Petro Maro Daudi, ni katibu wa CCM wa kata ya Ganyange. Binafsi mimi namshukuru kwanza Mheshimiwa mbunge ndugu Chifu Mwita Waitara kwa kuanzisha ligi hii ya Waitara Cup. Hii ligi ya Waitara Cup imetukusanyia vijana ambao kiuhalisia walikuwa hawajajua uzuri wa chama chetu na walikuwa hawajajua umuhimu wa kuwa pamoja. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana chifu kwa mambo mazuri aliyoyafanya. Lakini pia Mheshimiwa Chifu mimi napenda kumpongeza kwa sababu yeye ni mtu wa watu. Chifu mimi toka nimekuwa katibu wa CCM wa kata ya Ganyange, nimekuwa nikimuona akikaa na watu bila kubagua makundirika. Chifu anakaa na watu wachafu, anakaa na wasafi, anakaa na watu wenye pesa na anakaa na watu wasio na pesa. Kwa hiyo chifu ni mtu anayejua kuunganisha makundi. Lakini pia chifu ni miongoni mwa wabunge walioingia madarakani na wamefanikiwa kuleta maendeleo makubwa katika kata yetu. Kata yetu ya Ganyange imeanzishwa tukiwa hatuna sekondari, lakini sasa hivi tunajivunia sekondari ya kata, lakini pia tuna high school, na kule katika kijiji cha Ntagacha pia kumeanzishwa na sekondari, lakini pia ameshanyosha mkono wake pale. Kwa hiyo chifu ni mtu wa watu. Binafsi mimi sijawahi kumuona mbunge mkarimu, mtanashati anayekaa na watu bila kubagua makundirika. Wapo madiwani. Madiwani wapo, ukiwaona wao wakati mwingine wanakaa na watu ambao uchumi wao uko vizuri au watu wenye sifa kubwa, lakini kwake chifu yeye habagui makundi. Kila